Bana, kama kawaida hii hapa ni Ayo TV na mimi ninayezungumza ni Vido mwenye X yake ambayo ukijumlisha kwa pamoja unapata Vidox, na ukiniita Vido Vidox inakuwa ni salute sana. Nyuma ya kamera kwa mwanangu Edwin TZA, na leo tumepitia hapa maeneo fulani vya Sinza tukasema tuko na jamaa tukamkuta anatengeneza TV. Huyu ni Fundi TV, atajitambulisha majina yake. Lakini TV anazotengeneza hapa sijaona flat screen hata moja, ni zile zenye vichogo. Najua ushanielewa. Brother, mambo vipi?
Safi, unakuwaje bana?
Uko vizuri?
Kama kawaida.
Mtanzania anayekutazama majina yako kamili unaitwa nani?
Naitwa Suleiman Abdallah.
Hivyo hivyo Suleiman Abdalla.
Suleiman Abdallah Mushehe.
Mushaha.
Mwishehe.
Mwishaha. Lakini we ni Fundi TV na nini kingine?
Mimi nimemix hapa. Kuna TV, radio, deki, vitu tofauti tofauti tu.
Okay. Sawa, moja kitu ambacho kimetuvutia tukasema tufahamu zaidi ni kuhusiana na hizi TV unazotengeneza. Hivi kwa mwezi unaweza au wiki unaweza ukapokea TV ngapi za hizi flat screen hizi za kisasa hizi?
TV za flat screen bwana si nyingi. Kwa sababu kwanza kutokana na mifumo, unajua asilimia kubwa watu wengi vipato vyao vya chini, umeona? Kwa hiyo wanatumia tu TV za chogo hizi ambazo zinaendana na hali yao.
Okay. Kwa maana ile flat screen ungemaanisha haiharibikagi au ile ikiharibika ndio inakuwa?
Inaharibika, lakini sasa ile unajua wenzetu kidogo wenye vipato vya juu ndo wanazimiliki zile, kwa sababu unajua magonjwa yake sugu sugu yale.
Okay.
Hasa zinakuwa na gharama sana zinapokufa.
Sawa. Hizi za chogo inakuwaje? Upokeaji wake inakuwaje?
Za chogo unapokea tu kikawaida kawaida, si nyingi kihivyo, kwa sababu kutokana na mifumo.
Na bado zipo?
Zipo. Zipo.
Bwana, unaweza ukapata kama ngapi hivi?
Upati nyingi. Kwa siku unaweza ikaingia moja, siku nyingine kweupe hamna kitu.
Lakini hazikosekanagi.
Mara moja moja zinapatikana kutokana na mifumo yenyewe sasa hivi. Unajua maisha yamekaza kaza kidogo.
Kuna mtu anaweza akaleta ile chogo kuja kuuza hapa.
Hapana, kwa siku mbili hizi sijaonana nao.
Lakini ilisha kutokea hiyo, si ndio?
Mara moja moja wapo wanaochemka kimaisha wanakuja hapa, bwana tutafute mtu tumuuzie fresh, tunafanya biashara hizo.
Na gharama yake unauza mpaka shilingi ngapi?
Sana sana 80, 90, Nchi 21 standard.
TV hiyo? Nchi ngapi hiyo? Bwana wewe unasema una TV kwako na TV ni shilingi ngapi?
80, 80, 90 unapata TV bwana.
Da, bwana. Na hiyo ni yenyewe.
Si unajua tena. Ya ukweli, si unajua TV za kizamani bwana ndio zinakubalika.
Na kwenye masuala ya ubora, wewe ni fundi, ukiangalia hizi TV za kisasa zinazokuja na zile za kizamani, vipi? Zipi zinakaa sana, zipi ziko bora, zipi ziko vizuri, ni ngumu kuharibika?
Kwa kifupi bwana, TV za kizamani zinakaa. Kuna TV mimi zina umri kama wa kwangu yani.
Miaka mingapi?
Kuna TV za miaka 30, 20.
Acha.
Lakini unajua TV za kisasa unajua hazikai muda mrefu kutokana na kwamba mifumo jinsi ilivyotengenezwa na watoto, si unajua? Yani haziendani kabisa yani.
Bwana. Na kwa maana hiyo kwamba unasema inaweza ikakaa miaka 30 hapo imeungua na kutengenezwa, au unakuta hata haijaungua?
Yani nyingine kutata kuungua haijaungua. Inakaa muda mrefu tu. TV ya chogo bwana tofauti na za kisasa.
Okay. Na TV ya chogo ikipata ugonjwa mkubwa sana inaweza ikatibiwa kwa gharama kubwa kiasi gani?
40, 30, 20.
Bwana.
Fresh tu.
Na Watanzania wapo hapa Sinza wanaleta.
Sana sasa ndo nazitumia hizo kwa sana. Wachache bwana ndo wenye flat ma TV haya.
Okay, kitu gani kingine cha kufahamu ambacho unatamani Mtanzania afahamu kuhusiana na haya ma TV ya chogo?
TV za chogo bwana zina tofauti kubwa sana na TV za flat bwana. TV ya chogo bwana kwanza inaendana na vipato vyetu. Maana unajua kila kitu kinaendana na kipato chako. Maana ukiforce kuchukua kitu kikubwa zaidi ambacho ukiweza ukiharibika tu unatupa. Kwa sababu kitakushinda na ni kugaramia.
Okay. Kwa hiyo ni gharama. Hata umeme vipi?
Kwa upande wa umeme, na kwa umeme vile vile vinahimili umeme. Hata ukiongezeka ile kwa ghafla huwaga hazina usumbufu kwenye kuungua ungua.
Hazitumii umeme mkubwa sio?
Umeme mkubwa zinatumia, lakini yani zinajitahidi yani katika kutulia, ni kwamba hata kama umeme utapozidi, maana unajua umeme utulie. Utapozidi kwamba ina balance umeme yenyewe yani.
Sasa tumalizie, wewe ni nyinyi mafundi mnalalamikiwaga sana, mtu anaweza kuleta TV leo ikakaa mwezi, miezi miwili haijapona. Kwa nini mna matatizo hayo?
Shida spare. Kama kitu hakijapata spare hakiwezi kupona bwana.
Okay.
Yani asikwambie mtu yoyote yani. Kuna fundi anakuambia bwana kesho kesho kutwa ujue spare imekosekana hapo, bado anaitafuta.
So kichwa kimechoka.
Kichwa kichoki bwana. Kichwa kinachoka vipi wakati ukisinzia ukiamka mambo yanaendelea.
Jina lako nani tena?
Naitwa Suleimani.
Bana, alikuwa anazungumza na Suleiman, amezungumzia kuhusiana na TV ya machogo, ma TV ya zamani, ambapo anakuambia TV hadi shilingi 80,000 ya Kitanzania, hiyo nchi 21 na kuendelea. Nchi ngapi? 24, 21.
21 hiyo standard.
Hiyo nchi 21 standard kabisa. Wewe unaniambia una TV afu uko nyumbani? Acha mambo yako bwana. Njoo kwa fundi hapa atakuonyesha chimbo gani unaweza Kupata TV. Hii hapa ni Ayo TV, pia unaweza tukapatikana hata kwenye hiyo TV yako. Ni kifaa kidogo, tutakuelekeza siku zijazo namna gani unaweza kutupata kupitia YouTube kwenda kwenye TV yako. Salute sana kwa Edwin TZD yuko nyuma kamera. Ninayezungumza ni video KKX.